Tusitishwe. Na anaendelea kutoa wito kwa hasa vijana ambao wamekuwa kila siku wanaposti wakimwona mtu amekufa na corona. Marehemu jaji mkuu hapa tumehangaika naye kwa zaidi ya mwaka mzima. Si vizuri kutaja matatizo yake. Tumepeleka India, mara ya mwisho tukachukua ndege mpaka tukapeleka Nairobi. Baba yangu alikufa na kansa, lakini na jaji mkuu mstaafu naye amekufa kwa kansa. Lakini watu wamebadilisha maneno ya ajabu. Kwa hiyo Watanzania tujifunze kumwogopa hata Mungu. Tujifunze hata kumwogopa mtu. Si vyema kila mtu anayekufa ni cancer, ni corona. It's not possible. Mbona malaria yameua watu wengi tu? Mbona ajali zimeua watu wengi tu? Juzi pale Mkuranga wamekufa watu 21 kwa ajali. Na roho zao Mungu azipumzishe kwa amani. Siku hizi hata mtu akikutwa na ajali, polisi wanakwenda wanavaa gloves zao, wanasema huyu ana corona. Mtu hata akijiua chumbani kwake, wanapokwenda kuchukua ile maiti ni corona. Ninawaomba Watanzania tubadilike. Tunaichafua nchi yetu, tunaiharibu nchi yetu, tunajiogopesha sisi wenyewe, wakati hili swala Mungu atalihendo na tutapita salama. Narudia kuwapongeza tena madaktari wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Na kwenye hili la mapapai kuwa positive, ninampongeza sana katibu mkuu mpya wa Wizara ya Afya. Wameenda na mabadiliko. Aendelee hivyo hivyo pamoja na watendaji wake walioko katika Wizara ya Afya. Na ninawapongeza sana madaktari na manesi na watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kuendelea kuwahudumia Watanzania katika kipindi hiki. Kuna mambo mengi tu ya kushangaza katika nchi hii yanayofanyika. Mkuu wa mkoa wa Mtwara siku moja akazungumza, nikamsikia kwenye vyombo, anasema DC huyo hawezi akasafirishwa kwenda kwao, anazikiwa hapa hapa. Inasikitisha sana, haingii akilini. Kama madaktari wanakwenda kuwaona wagonjwa wakiwa wamevaa hizo PPE kwa ajili ya kujiprotect kutoka corona, walishindaje viongozi wa mkoa wa Mtwara chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa kuifunga hiyo maiti hizo PPE na kusafirisha kwenda Moshi? Kama daktari na nesi na wahudumu wanakwenda kuwaona wagonjwa wa corona wakiwa wamevaa PPE, walishindwaje sasa hiyo PPE kuifunga kwa yule maiti na akasafirishwa akaenda akazikwa kwa heshima zake kule Moshi? Niwaombe viongozi wenzangu, tusilichukulie hili kwa papara. Tutumie wataalamu kupata reasons ambazo zinaweza zikatusaidia hata kuwahandle kama wapo watakao kuwa wanaugua na kupata matatizo kutokana na ugonjwa huu wa corona. Ninaamini corona ipo, lakini si kwenye extent hiyo. Kwa taarifa ambazo tulikuwa tunazijua, mimi katika siku mbili tatu zilizopita tulikuwa na watu waliofariki kwa corona katika nchi hii ni 16.
Sasa unaweza ukakompea tu mkapiga hata ratio hata kwa wenzetu wengine wanaotuzunguka. Piga hiyo ratio ya 16 ukilinganisha na population ya watu karibu milioni 60 ya Watanzania. Piga na ratio za sehemu nyingine ukilinganisha na population zao, unaweza ukaangalia ni nchi gani ambayo wamekufa wengi. Simple hesabu tu za kawaida. Lakini tunawapanikisha Watanzania, wengine wanaogopa hata kwenda kufanya kazi, wengine wanaogopa kwenda sokoni. Mtu mwingine nilisoma kwenye WhatsApp moja anasema funga masoko. Nikawa najiuliza huyu ana akili za kawaida? Hapo alipo tu akifunga soko atapata wapi chakula? Hana shamba. Atakuwa ananunua wapi chakula? Atakula wapi? Tena alikuwa yuko Dar es Salaam anasema funga masoko. Ni short sighted. Sasa niwaombe Watanzania msipelekwe na mihemko ya watu ambao ni short sighted. Ukizuia soko la Kariakoo pale Dar es Salaam watu milioni 6 watakula wapi? Watanunua wapi? Bidhaa zitatoka wapi? Na wabaya wetu wanataka tufanye hivyo, tuingie kwenye ujinga wa namna hiyo. Lakini nchi zilizofunga mnayaona matokeo yake. Sitaki kuzitaja nchi, lakini kuna nchi watu wamekufa zaidi ya 50,000 na zina uwezo wa kila kitu. Sasa mambo ya kukopi na kupesti hatuwezi kuyapply katika nchi hii. Ninawaomba Watanzania, nawaomba sana tuendelee kuchapa kazi, tuchukue hizo precaution, na wale wanaojaribu kututisha tuwapuuze kwa sababu hawana maana. Lakini pia tuendelee kumuomba Mungu wetu. Mungu yupo. Wapo hata viongozi wa dini wengine wamemsahau Mungu ambaye kila siku wamekuwa wakituhubiria. Wanashika vitabu, wanafahamu juu ya wakina Danieli walivyokaa kwenye matumbo ya samaki. Ni Danieli eh? Danieli ni kwenye moto. Wako wengine walitupwa kwenye moto. Wako waliotupwa kwenye simba. Simba hakuwala, ni kwa sababu walimtegemea Mungu. Leo kuna baadhi ya viongozi wa dini wameanza kuyumba na kumsahau Mungu ambaye waliapa ndio kiapo chao, Biblia au Qur'an. Wameanza kuisahau, kuiweka pembeni na kuweka ubinadamu mbele. Acheni kuomba, tunajiokoa. Acheni jui nini nini. Ni mambo ya ajabu. Lakini ndiyo hivyo, katika kipindi hiki cha mpito tutayasikia mengi. Na huu ndio wakati wa kuwapima imani viongozi tulionao, hata viongozi wa dini. Ukizuia waumini wako wasiende kanisani, ukazuia waumini wako wasiende msikitini, na unaweza ukakuta huo msikiti wala hukujenga wewe, umejengwa na hao waumini. Ile nalo ni swala la ajabu la kujiuliza. Siwaachie waumini wale, uwafungulie waende mle wenye nia yao, waende wakamuombe Mungu, hata kama wewe hutaenda kuhubiri pale. Ndiyo haya tutayaona. Hizi ni changamoto, na mimi nawaomba Watanzania tuendelee kumuomba Mungu, na Mungu atatusaidia kutupitisha katika changamoto hizi. Wala hali sio mbaya kama inavyotishwa. Sisi tuko vizuri na biashara zinaendelea, na ndio maana tunaweza hata kulipa mishahara. Ufunge kila kitu, utawalipa mishahara. Hata wanaozungumza hao funge, huku wanaendesha magari mengine yameandikwa STK, mafuta yanawekwa mle na serikali, lakini anasema fungeni. Amesahau alichokalia ndicho kinachomlisha. Watanzania, simameni imara, huu ugonjwa utaisha, utapita.
Tunapata changamoto lakini tutazitatua. Kwa mfano, ile meli ya MV Victoria ilitakiwa ifaniziwe commission kwenye maji pamoja na MV Butiama ambazo zimemalizwa kutengenezwa kwa fedha ambazo wamelipa Watanzania na fedha tumeshalipa. Tatizo wataalamu wale wakuja kufanya commission kutoka Korea wamezuiliwa, hawawezi kuja kwa sababu hakuna ndege ya kutoka Korea kuja Tanzania kufanya commission. Haya ndiyo machangamoto ambayo tunatakiwa sisi kuyashughulikia. Ninawasiliana Madagascar na wameshaandika barua, wanasema kuna dawa zimepatikana kule, tutatuma ndege kule na dawa zile zitaletwa pia ili Watanzania nao waweze kufaidika nayo. Kwa hiyo sisi serikali tuko tunafanya kazi usiku na mchana. Wengine wanasema niko Chato. Kwani waliambiwa Chato huku sitakiwi kuwepo huku? Huku si ndiko nitazikwa. Nikienda Moshi kesho, napo watasema niko Moshi, nimekimbia wapi? Makao makuu yako Dodoma. Lakini hizi ni siasa za kutumia kila kitu, ni siasa. Hapa ndipo wakati watu tunatakiwa kusimama pamoja katika kupambana hili. Na mimi nampongeza sana Mheshimiwa Mbatia, namtaja openly. Ni mwanasiasa mzuri. Wakati wa vita ni wakati wa vita. Wote tushikamane kwenda mbele. Na mpaka ananiandikiaga na message, uwe na moyo mkuu, tuendelee kuchapa kazi. Ni mwanasiasa wa opposition, lakini angalau ni muelewa. Unajua kabisa kwamba huyu anaangalia masilahi ya Tanzania. Mwingine unamkuta anazungumzia Dar es Salaam wala hayuko bungeni. Leo tumeahirisha kwenda bungeni. Acha, na nimeshatoa instruction hakuna kuwalipa posho. Utalipwaje posho wakati huifanizii? Usipoenda watakulipa hao mabeberu wanaokutumia kuzungumza hayo unayotaka kuzungumza. Lakini Watanzania tusikubali kutumika. Corona haiko Tanzania tu, iko kila mahali, iko Marekani, iko Uingereza, iko Uholanzi, iko Sweden, iko everywhere, iko Japani, iko China, iko kila mahali. Sasa wasitumie hii kama base. Kwanza huu ugonjwa wala haukuanzia hapa. Watanzania tusimame imara, tushikamane, tumtangulize Mungu wetu, tuchape kazi, tusiogopane, tusaidiane ili tatizo hili tuondoke. Na wale wanaoendelea kufanya mbinu za kijingajinga kama hizi ambazo nimezisema kwamba papai nalo lina corona, kware ana corona, mbuzi ana corona, ni lazima katika scientific approaches watu lazima wafanye kazi. Ni waombe wataalamu wetu vyuo vikuu, Sokoine, University of Dar es Salaam, vyuo vyote, NMIR na kadhalika. Huu ndio wakati wa kufanya kazi na kuonyesha integrity zenu za kufanya research kwa sasa. Sina uhakika sana na mkuu wa maabara hii kama anafahamu, kwa sababu hata tulipokuwa tunapeleka zile sample hatukumjulisha. Yeye amepima akijua ni sample za binadamu. Lakini kwa nini na yeye hakufanya trial kwenye siku za nyuma ili kujustify kile kifaa anachokitumia? Kwa hiyo kuna mambo mengi ya ovyo ovyo humu ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mimi nimekupongeza tena kukuapisha kwa mara ya pili. Kafanye kazi. Fanye kazi, kamtangulize Mungu. Watakusema wewe nyamaza, chapa kazi. Wewe jua jukumu lako ni kuhakikisha Wizara ya Sheria na Katiba kama ilivyoongozwa vizuri na Mheshimiwa marehemu Mahiga, ukayasimamie yale yote aliyoyafanya. Kayasimamie na kayatekeleze. Mzee Mahiga alifanya kazi yake vizuri sana. Alifanya Wizara ya Mambo ya Nje na bado akafanya Wizara ya Katiba na Sheria. Alikuwa na unyenyekevu wa pekee. Mbali ya umri wake alikuwa mnyenyekevu. Aliipenda kazi yake. Mzee Mahiga hata kama ingekuwa ni usiku saa 8 unamtuma unatakiwa uende mahali fulani, anaenda airport na kuondoka.
Mungu akaipumzishe roho yake salama. Ni pigo kubwa, lakini nenda ukaisimamie hiyo replacement. Nimeona wewe utakwenda angalau ukafanye hiyo kazi ambayo iliachwa na Mheshimiwa Mahiga. Na Mungu akakusimamie. Na mara nyingi vijana wengi hawajaniangusha. Sasa kasimamie hilo kwa ajili ya maslahi ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naona sina kitu kingine cha kuadi, lakini niwaombe Watanzania ndugu zangu, hofu ni kitu kibaya sana. Msikubali kuwekwa hofu. Inawezekana katika utaratibu huu wapo watu wamekufa kwa sababu ya hofu. Hofu tuimalize. Hofu tukaishinde. Niwaombe viongozi wa dini, huu ndio wakati mzuri wa kutangaza yale yaliyo tulioaminia kuyahubiri. Huu ndio wakati wenyewe. Wako mashahidi wengi tu waliosimama imara, mashahidi wa Uganda hapa. Mitume wengi tu walisimama imara katika kipindi kigumu. Viongozi wetu wa dini, msitupotoshe. Ingawaje ninafahamu hata shetani anatumiaga viongozi wa dini katika kipindi kigumu. Viongozi wa dini mkasacrifice ahadi zenu mlizozitoa kwa ajili ya kuwapa imara na kuwaimarisha Watanzania katika tatizo hili la ugonjwa. Nampongeza sana Mufti. Aliniambia wao wataendelea kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Corona haitawazuia kufunga katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wamefunga, na wapongeza sana. Nampongeza sana Rais wa Baraza la Maaskofu, Baba Askofu Mkuu Nyaisonga. Anasema sisi tupo katika maombi. Tutaendelea kulitumikia taifa, lakini tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu wetu tukitimiza viapo vyetu. Kwa sababu katika Qur'ani na katika Biblia mifano iko mingi ya watu waliopita katika maajabu wakayashinda katika kipindi kigumu. Kwa hiyo mimi ninaamini na sisi tutashinda. Sasa viongozi wa dini watusaidie katika kutukumbusha hayo. Wasiviweke vitabu pembeni wakafata yao. Ndugu zangu wa Tanzania, tusimame imara. Tumeshashinda hii vita. Mungu hawezi kututupa. Na Mungu wetu anatupenda siku zote. Basi mimi nawashukuru sana, nawashukuru wa Tanzania wanaonisikiliza. Lakini nakushukuru waziri, sijui umetoka saa ngapi Dodoma. Lakini Mungu akujalie kafanye kazi yako. Kesho ni Jumatatu, si ndio? Kwa hiyo nimeshakuapisha kuanzia sasa ni waziri. Wewe ukifika njiani anza kufanya kazi. Hata ukishatoka tu hapa wewe kaendelee kutekeleza majukumu yako. Na Mungu akujalie sana. Haya, asanteni sana na Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki Watanzania wote, na Mungu awabariki wafanyakazi na watendaji wote wanaopambana na tatizo hili la corona, kwa sababu ushindi uko mikononi mwetu. Asante sana.